Zoezi la wenyeji waliojiandikisha kwa hiari kuunga mkono juhudi za serikali kuhifadhi eneo la Ngorongoro na kuhamia Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga limeanza rasmi.
Wananchi wenyewe waliojiandikisha tumewaambia hatutagusa majengo yao wala mali zao. Mmewaona wanabomoa wenyewe, na tumetoa fursa pamoja na fidia waliopata, mali wanazozitaka kuzibeba wazichukue na watapewa usafiri bure kufikishwa mpaka Msomera Handeni.
Samuel Daniel Huho amezaliwa hapa miaka 60 iliyopita. Yeye ni mmoja kati ya wananchi ambao kwa hiari yao wameamua kuunga mkono juhudi hizo za serikali.
Nimejiandikisha kwa hiari kuondoka hapa kwenda kijiji cha Msomera kutokana na fursa ambazo nimeziona kule ili kupisha uhifadhi. Kwa kweli nimepelekwa Msomera, nimeonyeshwa mazingira mazuri, nikaja nikashawishi na familia yangu. Mimi na familia ya watoto watano, watatu wanajitegemea na wake zao. Kwa hiyo nikawashawishi na wao, tukaenda tukaona, wote wameshawishika na wote wamejiandikisha, na tumeenda kuonyeshwa maeneo, kila mtu amepata jengo lake.
Nimeona mabwawa, nimeona sekondari, nimeona shule za msingi za bodi, nimeona umeme inafungwa sasa hivi usiku na mchana, na kuna mikoa nyingi anataka hii msaada hamna. Kuna hata wabunge wamepiga sarakasi bungeni hawapewi chochote, lakini sisi tumebahatika. Tunaomba tutumie fursa wana Ngorongoro.
Kwa sababu hapa pia tumepoteza muda. Tungeletewa hii fursa mapema, leo hii tungekuwa mbali mno.
Mimi nimehangaika miaka 10 nikakosa pa kwenda, leo nimepata, nimeshukuru sana. Nimepewa hati miliki sijawahi kupata. Kwa hiyo mimi sasa hivi na deka, nikienda benki napewa mkopo.
Ore oltung'ani oishiliwe olo inakop meeta bahati.
Na anasema kwa atakayechelewa kufika kule hatakuwa hana bahati.
Maeneo haya ya tarafa ya Ngorongoro watu wanakwama kwa hiari, na eneo la tarafa ya Loliondo, eneo hili la pori tengefu kilomita za mraba 1500. Ndugu zangu, ni mambo mawili tofauti. Naomba hili lieleweke.
Hifadhi ya Ngorongoro ilitangazwa kuwa ni urithi wa dunia toka mwaka 1979, lakini UNESCO iliitangaza Ngorongoro kuwa na ekolojia ya kipekee ikiwa ni nchi ya pili barani Afrika, ikiwa na ekolojia ya kipekee ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara. Fredi Mwanjala, Idara ya Habari Maelezo, Ngorongoro.